Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov awasili Afrika ya Kusini katika kushiriki katika mkutano wa wanadiplomasia wakuu wa G20. Ndege ya serikali ilitua katika uwanja wa ndege wa Johannesburg. Mkutano huo utafanyika katika jiji kubwa zaidi nchini humo kwa siku mbili, Februari 20 na 21. Lavrov anatarajiwa kutoa hotuba katika hafla hiyo na kufanya mazungumzo kadhaa ya pande mbili kando ya mkutano huo. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi Maria Zakharova, waziri wa mambo ya kigeni atazungumza na washiriki wa mkutano huo na uchambuzi wa kina wa hali ya kimataifa, akizingatia sababu za matukio muhimu ya migogoro ambayo yamezingatiwa na bado yanazingatiwa. Alisema kuwa Lavrov ataelezea hatua madhubuti za kushinda matukio ya uharibifu. Zakharova amesema kuwa Urusi itatumia jukwaa la G20 kutoa wito wa kudumisha uwazi wa uchumi wa dunia, kukataa vita vya kibiashara, vikwazo visivyokuwa halali vya uhalifu na maonyesho mengine ya ushindani usiokuwa na chuki. Wakati wa hotuba yake, Lavrov pia atagusia matatizo ya vyama ambavyo vinajenga mwingiliano na uaminifu wenye tija bila udikteta na bila usaliti. Haya ni Umoja wa Kiuchumi wa Eurasia, Shirika la Ushirikiano la Shanghai na pia BRICS. Zakharova alibainisha kuwa tahadhari maalum itachukuliwa katika hotuba ya Lavrov kwa suala la mpango wa ushirikiano wa Eurasia pamoja na Urusi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba waziri huyo wa mambo ya kigeni atafanya mazungumzo pia na viongozi wenyeji, kwa maana ya viongozi wa Afrika ya Kusini ambao pia ni wanachama wa BRICS. Ikumbukwe wanachama wa BRICS wamekuwa na ushirikiano wa kina, na hivyo Lavrov atatumia jukwaa hilo kufanya mazungumzo na viongozi hao kupanga baadhi ya mikakati. Ikumbukwe kwamba wakati huu urais wa BRICS upo chini ya Brazil na kwamba mwaka huu utafanyika mkutano mkubwa wa BRICS huko katika jiji la Rio de Janeiro nchini Brazil. Endelea kutufuatilia, tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.